Kwa sababu tumeweza kuona washaweza kuchania shabiki wa Simba jezi, wakaja mara pili wamempiga shabiki kule wa Simba Morogoro. Sasa hii tena inakuja kwa bibi yetu wa Coastal Union ambaye ni shabiki lialia wa Coastal Union, wanamfanyia kitendo cha kinyama na video zake zipo, na kusema kweli tumeziwasilisha hizo kwenye bodi ya ligi, na mimi kusema kweli nilikuwa nataka hii bodi ya ligi waweze kukomesha hivi vitendo ambavyo sasa mashabiki wa Yanga na wanavirudia kila siku ya mechi zao zinapoendelea kuchezwa. Hilo ndo lalamiko letu kubwa sisi wana Coastal Union.
Na mmepeleka malalamiko yenu bodi, labda mmeshajibiwa ama bodi wamesemaje?
Bodi bado hawajatujibu kwa sababu malalamiko tumeyapeleka leo kwa kuwa tulikuwa tunataka tupate uthibitisho wa ile video, na tunamshukuru Mungu tumeipata ile video na tunayo na tunaiwasilisha kwenye bodi ya ligi waweze kuiona. Ni video ambayo kusema kweli ni kitendo cha kinyama kilichofanyiwa bibi yetu, na sisi hatujaridhia nacho na wala hatujafurahishwa nacho. Tunaomba.
Kama ambavyo umepata kusikia, na ni vitendo ambavyo vinaendelea kutolewa malalamiko kutoka katika vilabu tofauti tofauti. Walianza Simba Sport Club kutoa hayo malalamiko ambayo umetoka kuyasikia kutoka kwa Coastal Union kwa shabiki wao, tena maskini ya Mungu ni bibi kizee ambaye ni shabiki kipenzi lialia wa Coastal Union, ambaye naye alijikongoja mpaka akafika Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuishangilia timu yake, lakini bado ameweza kufanyiwa vurugu. Yote kwa yote, naamini ni kwa ajili ya nguo ambayo alikuwa amevalia ikiwa ina rangi nyekundu, lakini pia tunajua Coastal Union wanatumia rangi ambazo wanazitumia Simba Sports Club. Vitendo hivyo vimeendelea kukemewa, lakini Coastal Union wameweza kufikisha malalamiko hayo siku ya jana katika bodi ya ligi, na tunatarajia mengine yataweza kuchukuliwa maamuzi kama ambavyo yalichukuliwa kwa Simba Sport Club walivyoweza kufanyiwa Yanga wakachukuliwa wakapigwa faini ya 500,000, lakini pia mashabiki wale wakafungiwa kwa muda wa miezi 12 bila kufika uwanjani. Sasa imejitokeza tena kwa Coastal Union kufanyiwa vivyo hivyo, tunaamini bodi itachukua tena maamuzi na sasa hivi kwa kweli wamevuka mipaka mpaka kwa bibi kizee, wameweza kumfanyia bibi yule vitendo vile, na hiyo basi pia imeweza pia kuandikwa tena na Haji Sunday Manara ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti klipu hiyo and then akaandika, kwa nini hivi vitendo vinajirudia? Juzi ilikuwa kwa mashabiki wa Simba, leo Coastal Union. Tukiendelea kufumbia macho itakuwa kwa mashabiki wa timu nyingine. Baadhi yao huku wakiwatumia kundi fulani la wanahabari wanasema mimi eti ndio nasababisha. Wakaulizwa Haji kafanya nini? Majibu ni hey. Haya, na huyu bibi mtu mzima tena mshabiki wa Coastal Union kumpiga mimi nahusika vipi? Mnajitafutia laana za bure ndugu zangu, mpira haupo hivyo, punguzeni stress kidogo. Kwa nini msiwapige marubani waliowaleta hao wachezaji? Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara kwa kile ambacho kimeweza kuendelea na kuonekana, lakini tunaamini pia bodi bado wanaendelea kufanyia, na tunaamini hata hili kwa kuwa Coastal Union wenyewe wamefunguka na kusema kwamba wamepata video yenye ushahidi wa kufanyiwa vurugu kwa bibi yule, lakini pia wamefikisha kwenye bodi husika na wanaamini basi adhabu sheria itafuata mkondo wake. Anaandika David Felshian kutokea Dauda TV anasema kaka, hapana, huyu bibi hakupigwa, bali mashabiki wa Yanga walimtilia shaka na vitendo vya kiuharania na walimwamuru asimame ili waone nini amekalia, na baadaye wakaachana naye. Nilikuwepo na nilishuhudia tukio zima, kwani nilipiga baadhi ya picha. Tafadhali, hili sio sawa kaka, tusiendelee kueneza chuki kwa mashabiki. Lakini huyu hapa anaitwa MC Jena anasema bibi naye umri huo kwenda uwanjani ni kujitafutia pressure tu. Mwingine huyu hapa anasema wana allergy na rangi nyekundu, jumlisha na stress za wachezaji wao uwanjani lazima wachanganyikiwe. Huyu hapa anasema kwamba acheni uchochezi Manara, tunakoelekea timu hazitakuwa na wasemaji. Lakini huyu hapa anasema kwamba una ushahidi na unachokiongea, hiyo picha inaonyesha kukupa ushahidi, inatosha kukupa ushahidi. Lakini huyu hapa anasema kwamba Sielewi TFF kwa nini mchezo wetu wameupeleka Novemba hadi tarehe 18. Ilikuwa haki yao kulia kilio cha mwana ukome. Huyu hapa anasema kwamba Haji bwana, sasa marubani watawapataje? Lakini huyu hapa anasema mapoyoyo hawa akili zao wanazijua, elimu nayo inasumbua, ndio maana wanahangaika, wamekariri maisha ndo tatizo lao kubwa duniani. Dunia inabadilika kila siku, ila wao wameng'ang'ania kuishi kizamani, wanajishtukia baadaye. Si tutakuwa next level zaidi. Huyu hapa anasema nitaanza kwenda na kisu uwanjani, mtu akinigusa tu tunamalizana, maana wamezidi. Huyu hapa anasema kwamba wamelaaniwa hivyo, Mungu awasamee, hawajui walipotoka na wanapokwenda. Huyu hapa anasema kwamba hawa jamaa wananiudhi basi tu. Lakini huyu hapa anasema kwamba umezidi kutusimanga na hatukuoni, so hasira zetu tunazimalizia kwa mashabiki wetu, na hata wewe siku jichanganye uje kwenye game zetu tuone, utaona cha mtema kuni. Lakini huyu hapa anasema kwamba kwa sababu TFF hawakushusha rungu kali kwa Atletico de Utopolo, that's why wameona huku ni sawa, as long as mpira umewashinda, ndiyo maana anaona bora waache dondi. Lakini huyu hapa anasema asa hawa Yanga wanataka uwanjani wabaki peke yao. Lakini huyu hapa anasema kwamba hao ndio Utopolo wakiwa kwenye madambwi kule Utopoloni. Lakini huyu hapa anasema kwamba huwekwa akili ya kawaida, kuna mtu wa kumpiga huyo bibi hapo, sema unachochea ujinga, kuwaaminisha watu kwamba Yanga inasababisha ugomvi, ndo kigezo cha kutetea amani, kumbe wewe ndo ametumia lugha ngumu kidogo. Lakini huyo hapa anasema kwamba Utopolo wamebakisha akili za kuvukia barabara tu. Lakini huyo hapa anasema kuna watu wanalaana jamani, da, ila bibi naye atulie nyumbani, atuachie haya mambo sisi jamani. Huyo hapa anasema timu ya Yanga inakuwa inatakiwa wacheze bila mashabiki wao, watajifunza. Lakini huyo hapa anasema ndiyo maana waliitwa manyani, wanabweka bweka kama bana. Wadau mbalimbali wamefunguka sana kuhusiana na ishu ya bibi huyo hapo kufanyiwa fujo na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo ni picha tu, video imefikishwa kwenye mamlaka husika, bado hatujaiona sisi kama sisi, na tumekiwasilisha kile ambacho tu amekiongea aliye huyo ambaye ni mtu kutokea katika klabu ya Coastal Union, lakini sisi bado hatujapata kushuhudia video hiyo ambayo imeweza kupatikana. Coastal Union wenyewe wanadai kwamba kama ambavyo umeweza kuwasikia, wanadai kwamba wameweza kuifikisha kwa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tukutane Novemba 7 Uwanja wa Taifa kwa uweza wa aliye juu. Naitwa Sports Lady Rema Miss, hii hapa ni Dream Online TV.